Kulingana na mimi, siko ready kupokea laana ya familia, ndawaoa wote.
Ni sawa. Hata mila inaruhusu.
Lakini napendana na kono mtoto wangu. Huyu atakaa tu.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile unaona hapa niko na Steve and his family. Mambo Steve?
Poa, anti hata ni poa umekuja, mi story na salamu, mi hapana. Chukua msichana wako, tokeni muende.
Sasa auntie.
Poa sana.
So Rukia ni mtoto wako?
Rukia ni mtoto wangu.
We, Rukia, huyu ndo mamako?
Sa Steve, mwambie venye ulikuwa unasema.
Anti, chukua msichana wako muende. Mi hapana, mi siwezi endelea kukaa hivi kwa hii familia yenu. Mchukue uende kwa uzuri tu.
Steve, naomba unisikilize. Nimetoka kazini, nimekuja hapa kwa ajili yako. Sawa? Leo mimi ni mpole sana na baadaye labda tutakosana. Naomba unisikilize. Tumekaa chini, ukoo umekaa, wamesema itabidi umuoe msichana.
Ni moya aje, ndao aje kazini yangu anti. Mi ni mtu nimesoma, nao aje kazini yangu. Niko na watu wenye nafaa kupenda huko nje, ndapenda aje mtu wa familia anti? Hii mimi hatuko kwa zile enzi za mababu anti. Hiyo ilikuwa enzi zenu, hii si sasa sisi ni watu wengine.
Umesikia venye babako amekwambia?
Babangu pia yeye ajue venye atafanya, atajipanga. Mi siwezi oa msichana mwenye sipendi. Ndao aje mtu mwenye roho yangu ipendi anti? Unampenda kama kazi, simpendi hiyo mpendo ingine.
So auntie, wewe una support waoane?
Si kupenda kwangu, lakini kulingana na mila na desturi itabidi waoane tu. Hiyo ndio atakuwa amerudisha heshima nyumbani.
Heshima gani anti? Heshima gani? Hapo hakuna heshima, hiyo ni laana anti. Ama utafurahi tukizama watoto mabubu anti? Hiyo ni laana.
Hakuna mabubu watazaliwa.
Ndio maana viwete wanazaliwaga kwa mafamilia juu ya vitu kama hizi, na mi siko ready kufuatilia anti. Siko ready, I'm not ready, I'm not ready, I'm not ready.
So nikuulize auntie, before Rukia akuja hapa ulimconsult ukamuuliza kama anataka kukuja ama mlimwambia tu akuje?
Unajua kuna kikao kilikaa cha ukoo wakati Steve alileta ule msichana akasema ule msichana alipoda kuwa na mimba, sawa? Sasa tulikaa chini nikauliza, jamani inawezekanaje?
Hiyo kikao ikiwekwa pia mimi nafaa kukua hapo. Ndo nijue ni nini wanaongelelea. Muliniambia? Muliniita? Muliniita?
Steve,
Mimi sina hata habari. Mbona mniletee msichana tu siku nikuje nikae na yeye?
sikiliza Steve, mimi nilikuwa nakutetea upande wako. Ndio maana hata sikutaka nikuambie uje kwenye ile hiyo nani inaitwaje hicho kikao ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa nilikuwa nataka kukutetea wewe, ndio siku ya siku nije nikuambie labda wamemkubali huyo msichana.
Kunitetea. Kunitetea. Sasa unajifanya malaika. Wewe si ndio ulikuwa mkono juu ukisema anafukuzwe? Anti. Wewe si ndio ulikuwa unainua sauti kusema tufukuze huyu msichana, tumfukuze? Wewe ndio ulisema afukuzwe. So ulikuwa unataka afukuzwe mimi nikae na mtoto wako? Auntie, that's not good.
Sikatai, nilimchukia kwa sababu alikuwa na kwanza mavazi yake niliyachukia, na wewe pia uliona vile alikuwa anashindana na mimi, ni kweli si ndio?
Hiyo ni bad manners.
Lakini pamoja na hayo yote sikujua uko utakaa chini ukupe wewe msichana wangu. Steven, hapo utanisamee, sio mimi. Na mimi
Mimi pia mtanisamea auntie, mimi siko ready kwa mtu mwenye sipendi, mimi mnisamehe. Tafadhali tunasameheana kama familia. Mimi nawasamehe, ndasahau na nyinyi mnisamehe, sitamuoa. Hivyo tu.
haitawezekana Steven.
Aje sasa? Haiwezekani aje?
Haitawezekana. Hata mimi nimeolewa na familia. Sawa?
Hiyo ni wakati wenu auntie. Mimi nimesoma.
Steve,
Hiyo ni wakati wenu. Unajua hata sheria ikubali mtu kufosiwa aoe mtu mwenye hapendi.
usiseme
Hiyo ni wakati wenu. Ni wakati wenu auntie.
Steven, itabidi ukubali. Usipokubali inaonekana hapa ni vita itatokea tu.
Auntie, uongo bana. Vita gani? Uongo bana auntie. Mimi heri niende nitafute maisha yangu huko, hata ndaenda Mombasa hata nitafute maisha yangu huko. Hata msishughulike na mimi ama mnitoe kwa hii familia yenu. Mimi siwezi endelea kukaa kwa familia iko hivi.
Hata
Mimi mnanichagulia msichana hadi wa kuoa. Nimekuwa na wasichana wangapi auntie? Oh, tutaki huyu, tutaki huyu, hajui kupika, hajui kuvaa. Hizo vitu zote auntie, mimi surely sasa mnataka kuniua ama? Eh?
Steve, naomba unisikilize dakika mbili tu. Unajua kwa nini tunamtaka msichana?
Nakupatia dakika mbili, mnawasikiliza then mnatoka.
Ni msichana wangu.
Nawapea dakika 2 nawasikiliza mnatoka.
Ni msichana wangu. Sawa? Lakini naomba unisikilize. Hata mimi wakati hiki kikao kilikaa, walinieleza ni kwa nini walinipa mwanaume ambaye pia ni ndugu yetu, ni familia, sawa? Na sikuweza kubishana nao. Wale ni watu wazima, Steve. Naomba unisikilize.
Hadi mimi ni mtu mkubwa auntie, mimi niko na say kwa hii familia. Mimi naweza sema hivi na hivi ifanyike. Niko na say. Mbona nyinyi mpange huko na mamangu na babangu mseme anaoa huyu na anaoa huyu bila kuniambia? Mnaniletea tu msichana ati ndio huyu msichana muoe. Auntie, hiyo hata ni heshima kweli?
Steven,
Ni heshima kweli? Wakati wenu hata ilikuwa hivyo. Wakati wenu mlikuwa mnaitwa mnaambiwa huyu ndo msichana unaoa, upende usipende. Mimi mmeniita mkaniambia huyu ndo msichana naoa ama mmeniletea?
sikiliza.
Mbona mnafanya uamuzi wenu peke yenu?
Sawa? Sijaamua mimi. Familia ndio imeamua. Mi ningeamua ni labda nimwozeshe huyu msichana wangu, ningemtafutia hata kama ni pilot. Sawa? Lakini
Sasa una matusi sasa auntie.
sio matusi. Kwani kuolewa yeye na pilot ni matusi? Hapana.
Si mpeleke aolewe na huyo pilot auntie, mbona umemleta kwangu?
Sikiliza. Sikuweza kubishana na wao kama wewe unavyobishana na mimi. Steven, niko vizuri na wewe saa hii.
Sibishani na wewe auntie, hata mimi niko vizuri auntie.
Sawa? Usinipandishe kichaa Steve. Tutapandishana vibaya. Tafadhali naomba unielewe. Nimekuja hapa kwa sababu ya mamako. Kwanza mamako hawezi kuongea hata kusimama na wewe Steve, kwa sababu umempanda kichwani. Sawa? Mimi ni anti yako. Naomba unisikilize. Huyu ni msichana wangu. Kulingana na vile uko umekaa Steve, nisikilize nikwambie vile wamepanga. Mbona unipi huo muda? Steve, niko hivi. Wamesema huyu msichana kama ataolewa na wewe, mali itarudi nyumba. Kama tutakuwa na magari, magari yatakuwa yetu. Tukiwa na maduka yatakuwa yetu. Pesa itakuwa inazunguka tu kwenye ukoo.
Mi si muoi, siko ready. Tusameheane kama familia, tafadhali. Tusameheane kama familia. Juu mimi I'm not ready. Mimi hata ni akikuja kwa hii familia mimi kila siku utasikia tu analia. Na wewe uko ready msichana kwa analia kila siku? Ama uko ready akuwe analia kila siku?
Hata
Huyu hata mimi hata naweza niekea sumu aniue kama hivi ndo mko kwa hii familia. Hata sasa mi heri mniache tu, mi hata nitafute familia ingine. Mi siko ready kukaa na nyinyi. Siko ready. I'm not ready.
Steve, unajua mimi wakati nilitafutiwa mwanaume ambaye ni wa familia tu bado.
Achaneni na mimi.
Hata sikubishana vile wewe unabishana. Niliwasikiliza. Na hakuna hata siku moja tumekosana labda tukakimbizana ama tukafanya nini. Hata kama kwenye ndoa kuna misukosuko, okay, tunaimalizaga sisi wenyewe. Na bado tukirudi nyumbani, tunarudi kwa familia. Wewe vipi mshikaji wangu?
Auntie, fanya hivi.
Rudia.
Wewe umesema ungetaka kumpeleka olewe na pilot, angeenda olewe na pilot. Mimi nataka kuoa msichana mwenye amesoma vizuri, mwenye amefika chuo kikuu. Tuelewane, huyu hajafika chuo kikuu, amemaliza form 4.
Yes, ndio amemaliza.
Mimi nimpeleke wapi? Mimi nataka msichana akono pesa zake.
Ulikuwa unataka kwa Hebu hata tumuulize, ulikuwa unataka kuendelea na masomo yako?
Nitaendelea.
Utaendelea na masomo yako ukiwa na mimi? Sasa nikikupatia mimba utaendelea na masomo yako aje?
Si
Ama utakaa chini ulee mtoto kwanza? Hapana, mimi siwezi, mimi hata ni ukosefu wa akili, mimi siko ready. Mimi mtoke tu ajibu, anajibu nini?
Tumpatie time ajibu.
Kuna nini ya kujibu? Anataka kuendelea na masomo, pelekeni msichana akasome. Mimi siko ready, mimi nimemaliza, mimi natafuta msichana mwenye ako na pesa zake, nijue venye nitajenga maisha yangu na yeye. Yeye ana pesa auntie. Pesa gani inazunguka kwa familia? Pesa yangu ndio inazunguka kwa familia.
Atasoma akiwa kwako. Atasoma akiwa kwako Steve, sawa?
Haezi soma akiwa kwangu.
Sisi
Nikimpatia mimba atasoma akiwa kwangu aje?
wewe usijali, sawa?
Nisijali aje auntie?
Tunakufanyia sherehe kubwa, harusi.
Hakuna sherehe tunafanya.
Unasikia? Tutafanya harusi.
Sherehe tunafanya na simpendi. Tunafanya sherehe na sikupendi Rukia. Tafuta mtu mwenye anakupenda Rukia. Tafuta mtu mwenye amesoma vizuri. Wewe umesoma, mimi nimesoma. Tafuta mtu mwingine. Mbona hatuelewani? Usi unajua wakati wao waliishia shule form 2.
Rukia, wewe uko okay na hii arrangement?
si umesikia ishakuwa, mi niko sawa.
Wewe
Yuko sawa.
yani wewe unataka kuolewa na mimi Rukia, your cousin?
Ishakuwa. Si unasikia.
You are not serious. Mimi nawatolea nguo zenu mtoke muende. Na ama musini force tafadhali, juu hata nitaita mapolisi mtoke. Mtapatikana nyi wote huko ndani kenye ina happen happen. Kama ni kunitoa kafara mnitoe kwa hii familia.
Baba ya Steve amesema ati Steve babako amesema
Si eti sijui nyinyi watu, mimi mnitoe kafara mfanye venye mtafanya, mimi sitaki kujua. Hivyo.
like sijui you want the best for him, ndo maana mmemletea Rukia.
But si unaona venye ni kama yeye hataki.
Wangeleta hata msichana wa familia ingine ningeelewa, mnaniletea msichana wa familia yangu.
Unajua ni nini? Wacha nikwambie kitu Angel.
Hii ni toxic relationship hata itakuwa hapa.
Pamoja na yote tisa, hata mimi kulingana na hali ilivyo sasa hivi na kizazi kilichopo sasa hivi, sijafurahia labda mtoto wangu aolewe na yeye, sawa? Lakini mimi naanzia wapi kubishana na familia jamani? Si watanitenga? Na kwa pia mimi nimeamua mchukue kama wewe walivyopanga. Sina vile naweza msaidia Steve zaidi ya kumchukua tu msichana wangu.
Kulikuwa na options zingine apart from Rukia?
Sijui kwa kweli, lakini huo ndio uamuzi tu walioamua basi. Na mimi sijafurahia sana na sijachukia sana bado. Kwa sababu najua Steve hatamtesa msichana wangu.
Mimi ndamtesa. Tutatesana. Ndamtesa. Mimi kwanza kuingia kwangu ni saa 6.
Saa sita, saa sita mchana ama?
Saa 6. Usiku saa 6 venye ulisema. Mimi ndaingia kwa nyumba saa 6.
Yaani
Ama nikuwe nalala nje, nalala kwa guest au nalala kwa hii nyumba peke yako. Kama hivyo ndo mnataka.
okay, mi ninavyojua msichana wetu tumemfundisha jinsi ya kuishi na mwanaume, na kwa hiyo kwa sababu anajua kuishi na mwanaume.
Mimi already mnanitesa, si eti sijui tutatesana. Mimi mnanitesa tayari.
Hata
Juu hata sikai na amani, kila saa nakaa najishukushuku.
wacha nikwambie, msichana wetu tumemfundisha jinsi ya kuishi na mwanaume, na kwa hiyo najua atarekebisha tabia zako. Hata ukija saa 12 asubuhi itafika sehemu utawahi mapema sana tena.
Hakuna.
Ndio.
Uongo auntie.
Niamini mimi.
Mimi jana alilala huko peke yake, mimi nimelala hapa. Siwezi lala na yeye. Aibu auntie. Siwezi lala na yeye. Mabeste zangu akikuja wasikie nakaa na kazini yangu, watafikiria nini? Watafikiria nini auntie? Na wanamjua?
Hata kama anamjua.
Hapana, watafikiria nini?
Hata kama wanamjua. Hata kama wanamjua.
Hii ni aibu auntie, hata unanikosanisha na marafiki zangu huko nje.
Haiwezekani Steven.
Hapana, mimi mnitunzie heshima yangu na mimi niwatunzie yenu tafadhali.
Itabidi umchukue.
Tusifikishane mali tunafikishana auntie. Tunzeni heshima yangu na mimi nitunze heshima yenu. Hii kitu isitoke kwa familia na isiende mbali. Hivyo. Tafutieni mtu mwingine mwenye atamuoa. Kuna kina Salim, kuna kina Abu huko.
Hapana. Wewe ndio tumemuona.
Mbona mimi?
Wewe ndio tumeona yeye anakufaa wewe.
Mbona mimi? Mimi ningekuwa niko ready kukaa na msichana ningewaambia mi sasa natafuta bibi. Ningewaambia mi sasa siko ready.
Tumeona anakufaa wewe peke yako.
Ananifaa mimi aje sasa?
So we hautafuti bibi, unatafuta dem.
Mimi sitafuti bibi, mi hata huyo dem mwenyewe mi sasa niko kwa situationship. Dem nakaa naye siku mbili anaenda. Na hata mi nashuku ni nyinyi ndio mnafanyanga hizo vitu zote.
Si ndio sababu? Ndio sababu tunaona hawa wasichana wa barabarani wanakusumbua sana Steve. Sawa? Leo mimi ni mpole sana.
Huyu ndio atanisumbua auntie.
Huyu hatakusumbua.
Before kuja hapa unajua huyu msichana ako na kichwa ngumu, mimi siwezi kaa na yeye.
Ai Steve, lakini
Hebu
Hatuwezi kaa na yeye.
aja.
muulize msichana wangu. Amemsumbua kweli? Umemsumbua Steve?
Hapana, mi sijamsumbua.
Mbona anasema umemsumbua?
Mi nimesema tu siendi, nitakaa hapa saa.
Uende mahali, ni kweli. Aende mahali popote Steven. Tumekupa msichana, roho safi, tunakubariki, sawa?
Na mimi simtaki roho safi,
Msichana mrembo.
Sikiliza, sikiliza.
tumalizane hivyo. Simtaki roho safi auntie.
Sikiliza. Unanisikiliza?
Mi hata naweza ndamwekea sumu auntie akufe na mtaniweka jela.
Angalia mavazi. Sikiliza basi. Naomba unisikilize.
Mimi niko ready.
Hebu angalia mavazi yake.
Nimeona.
Mavazi ni mazuri, unaona? Ana heshima. Si msichana ambaye ataonekana onekana huko nje, sawa? Ni msichana amejistiri Steven. Nako naomba unielewe tafadhali. Wewe unataka msichana wa namna gani?
Auntie, mimi ndatafuta Aisha basi, ndatafuta kina Aisha. Ndatafuta kina Aisha na Mariam.
Bas, huyu hapa.
Huyu hapana.
Huyu ndio Aisha mwenyewe, ndio Mariam mwenyewe.
Mimi huyu ni kazini yangu.
Kila hapana.
Mimi ndatafuta watu wengine wa familia nyingine kina Aisha.
Steven, ukinisikiliza mimi utafika mbali. Mali itarudi nyumbani Steven. Nini tunasumbuana?
Mali gani auntie, mali gani?
Kila kitu. Kila kitu kizuri ambacho tutakuwa tunatafuta.
Mbona nikae na msichana simpendi? Mbona nikae na yeye na simpendi?
Utampenda, usijali.
Siwezi mpenda mimi, hiyo hata mimi hata iko kwa roho.
Wacha nikupe historia ya maisha yangu. Unaweza kuwa unampenda msichana na huyu msichana asiwe ndio ulikuwa umepangiwa na Mwenyezi Mungu muoe. Sawa? Sasa huu ndio ubavu wako.
Tokeni muende roho safi.
Usinivunjie heshima.
Mimi sikuvunjia heshima, ningekuvunjia heshima ningewashika na nguvu niwafukuze muende.
Mimi ni anti yako. Unasikia?
Tokeni muende roho safi.
Steven, Steven, mimi nakupenda sana.
Hebu niulize anti yako swali.
Rukia, Rukia.
Usilete vita.
Usiniforce Rukia.
Usilete vita.
Sileti vita.
Sijaja kwa ubaya.
Hata mimi siko hapa kwa ubaya auntie, sijakuita kwa ubaya.
Si unanijua nilivyo mbaya? Unanifahamu vizuri.
Mi hapana, I'm not ready auntie, siko ready.
Steven, sina ubaya. Nimekuja kwa uzuri tu. Sawa?
Hey.
Na nimekuja hapa si kupenda kwangu.
Yaani baada ya ule ukoo kukaa, wamenituma, hii ni mila inaendelea, hata wakati huyu atazaa, pia mtapeana kwa familia.
Wacha ikae. Mimi anti, mimi sitaki story ya familia, mimi natoka kwa hiyo familia.
Sawa? Aha. Mimi sasa nimetoka na wewe.
Siwezi endelea kukaa na nyinyi.
Upende usipende, msichana atoki kwenye nyumba.
Basi mimi fanya hivi, mimi nawachia nyumba na nawachia kila kitu ya familia.
Yaani uende, unaenda kuanzisha wapi?
Naenda kuanzisha maisha yangu huko. Mimi kama ni kuniroga mniroge mniue.
Labda sikiliza.
Mi maybe nimuoe nikiwa nimekufa.
Labda uhamie dunia nyingine. Sawa? Na hatutaki kumuona msichana mwingine. Huyu ndo tunamtambua.
Mimi ndaenda huko nitengeneze familia yangu, hata mtaijua mahali nakaa ni hivyo.
Sawa?
Nawachia hii nyumba, si eti mimi nimeshindwa, nawachia hii nyumba, niko na mali mingi ya kuenda anti. Nawachia hii nyumba, nitaenda hata nifanye kazi ya mjengo huko. Mi I'm not ready, I'm not ready. I'm not ready. Rukia, unasikia aje ukikaa na mtu akupendi?
Si utanipenda tu, si hadi umeambiwa.
Siwezi kupenda, siwezi kupenda.
Utampenda. Utampenda Steven. Msichana ana nidhamu huyu. Msichana ana, yani hajawahi kuchelewa nje hata dakika moja. Akienda shuleni, akishatoka shuleni hivi nyumbani. Nyumbani, shuleni sasa.
Sasa nimemaliza form 4 juzi anti, mimi ni hiyo hata nitashikwa hata ni hatia bana, hata hajafikisha 18.
Utapata wapi?
Umefikisha miaka 18?
Niko na 18, nani alikwambia?
Sasa anamkataa bure, ana 18.
Mimi story ya familia, mi kila mtu aende. Tokeni muende muanzishe vitu zenu huko, mfanye mkutano yenu venye kutakuwa, mimi sitaki kujua. Mi siwataki sitaki kuona kwa hii nyumba. Yeah. Na nimemaliza, mtoke muende.
Steven, wacha nikuambie kitu. Unajua wakati nakupa huyu msichana wangu, nimekuambia kuwa sio kupenda kwangu. Ukoo ndio umekaa wakasema tunapokezana kijiti.
Sasa hiyo ukoo ikae tena iseme mbona simtaki.
Umesikia? Sikiliza.
Hivyo anti, tumalizane, hatuwezi shindia kitu moja.
Hapana. Wacha kuwa mkali.
Siko mkali.
Na wakasema endapo utakataa watakuachia laana. Sawa?
Ndalaniwa.
Maisha yako.
Mimi naamini Mungu anti.
Sikiliza basi. Ndio ni kweli unamwamini Mungu. Pia sisi tunamwamini Mungu sana, lakini inafaa tumsikilize mzazi. Na mzazi, mimi ni mzazi wa msichana, na nyuma yangu mimi kuna ukoo ambao pia nausikiliza mimi. Steven, nisikilize. Wamesema endapo utakataa msichana wangu watakuachia laana. Na mimi endapo sitakupa msichana wangu pia wataniachia laana. Steven, tunatokaje kwenye huu mtihani? Kwa sababu ni mtihani Steven. Upande wako kuna shida, upande wangu pia mimi kuna shida. Sipendi uoe msichana wangu.
Upendi awe msichana wako kwa sababu ya tabia zake ama?
Kwanza tabia zake mimi sizipendi. Huyu ni kijana ambaye anapenda wasichana wengi sana. Kila msichana anampa mimba, kila msichana anampa mimba. Sawa? Kiasi kwamba yani hata na wasiwasi akiishi na msichana wangu, tabia zitakuwa bado ni zile zile. Sawa? Nahofia sana. Na kwa hiyo kama haikuwa lazima, pia mimi singependa msichana wangu aolewe na Steven kwa kweli. Lakini
Unajua pia maybe watu wanaweza wakafikiria mumeleta msichana wako na ni juu pia haukukuwa unapenda Anna ndo maana uliamua atoke.
Amefanya hivyo si uongo, amemleta juu Ana atoke. Mimi hapana, heri hata nilete Ana.
Ni ukweli ama?
Kwanza unajua Ana ako na mimba yangu ya ukweli.
kusema ukweli,
Ako na mimba yangu ya ukweli.
wacha niseme ukweli Steven.
Na sijawaambia.
Hebu tusikie auntie yako.
Sikiliza Steven, naomba unielewe. Sawa? Ana sikumchukia wala sikumpenda. Nilimchukia kwa sababu ya kunirudishia maneno. Sawa? Alafu mavazi yake pia hayakunipendeza.
Sasa huyo ndo ako na mtoto wangu.
Unaona?
Huyo ndo ako na mtoto wangu. Ako na mtoto wangu.
Una uhakika huyu mtoto ni wako?
Niko na uhakika 100% ako na mtoto wangu.
Hapana. Huyu msichana anakudanganyaga. Mara ngapi anakudanganyaga?
Ako na mtoto wangu, ako na ananidanganyaga lakini ya sasa ni ukweli ako na mtoto wangu.
Steve, lakini tulipima na hakuwa na ball. So maybe tu focus na hii situation yenye iko hapa.
Hiyo ikita hata mimi siamini. Sasa ako na mtoto wangu. Hapana, Ana ako na mtoto wangu.
Ana.
Maybe kama mnataka huyu msichana nikae na wasichana wawili kwa nyumba ni sawa.
Okay. Mimi naweza sema hivi kama mzazi.
Na watapigana.
Sawa? Kama huyu msichana una hakika ana mimba, itabidi huyu mtoto wangu amlee, sawa? Huyo itabidi umpeleke kwenye utampeleka.
Aliaje mtoto mwenye si wake?
Lakini sio tayari tutakaa na mtoto wako, sisi hatuna shida. Si unajua familia yetu sisi ni matajiri.
Hapana, mimi sijui historia ya familia.
Sisi ni matajiri.
Mimi haezi lea mtoto wangu na yeye si mama yake.
Hatushindi kukaa na huyu mtoto.
Acha mama yake alee mtoto wangu. Kama ni hivyo wakae wote wawili kwa hii nyumba. Na ujue Ana ndo ako na mtoto wangu.
Oh.
Wakae wote wawili.
Sasa leo juzi ulikuwa unamtetea ukisema anakudanganya ana mimba, si ndio?
Akono mtoto wangu.
Leo tumekuletea binti mzuri anayejistiri, sawa?
Sasa enda ambia familia akono mtoto wangu tujue venye tutafanya.
Unaanza kusema kuwa anako na mimba yako, si ndio?
Anako na mimba yangu.
Sasa sikiliza basi, kulingana na sisi familia tumeamua utamuoa huyu msichana, sawa? Kumuoa msichana utamuoa huyo ana wako, utajua mahali utamrentia nyumba, hivyo tu.
Kulingana na mimi, auntie, kulingana na mimi, siko ready kupokea laana ya familia, ndawaoa wote.
Ni sawa, hata mila inaruhusu,
Lakini napenda Ana na kono mtoto wangu. Huyu atakaa tu.
atakaa tu, usijali.
Mpaka malize kusoma.
Kulingana na tumemuingiza kwenye unyago, unajua unyago tumemfunza jinsi ya
Fanya hivi.
Unyago.
kuishi na mwanaume, na kwa hiyo hata utaweza kukaa bila yeye, sawa? Mimi nakuhakikishia huyu ni msichana mzuri, hajaichezewa na mwanaume, sawa?
Hapana, siko ready.
Hajai kudanganya mwanaume yoyote.
Hajaichezewa juu alikuwa boarding auntie, alikuwa boarding. Mimi story yangu.
Wasichana wangapi wako boarding wamechezewa? Wangapi? Si wengi. Msichana wetu tumemtunza kwenye mila na desturi zetu.
Hajai kuwa na mtu yoyote.
Ana akikubali kukaa na yeye ni sawa.
Hajawahi hata siku moja.
Mimi naita Ana akikubali kukaa na yeye ni sawa.
Sikiliza.
Akikubali wakuwe wawili ni sawa, akikataa mimi nakaa na Ana peke yake. Sasa mimi nimekubali ndamuoa.
Hapana.
Lakini Ana akikubali kukaa na yeye nyumba moja ni sawa, na mimi siko ready kurent nyumba mbili.
Sikiliza Steven. Kwanza kitu cha kwanza, kuna kitu unasahau. Ana ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Inakuwaje? Unaona kama unatufanyia haki kweli? Hiyo sio sheria.
Ana atakuwa Muislamu pia yeye basi. Haizi kataa, atakuwa Muislamu, akona mtoto wangu, niko na haki ya kumbadilisha.
Anakudanganya.
Atakuwa Muislamu ama huo mtoto ndo atakuwa Muislamu Ana akikataa.
Unachekesha. Ati mtoto atakuwa Muislamu, Ana atakuwa,
Mimi nimesema Mkristo.
umeonaga wapi hiyo?
Itakuwa mara ya kwanza.
Sikiliza. Hivi kwa mfano, uko umeshakaa, umepanga kila kitu. Mama yako amekubali uoe mtoto wangu.
Uko ijui Ana na mtoto wangu.
Mimi
Hii ni mara ya kwanza nimewambia Ana na mtoto wangu. Endeni mwambie hiyo ukoo, maybe wanaweza mtafutia bwana mwingine.
Steven, sisi kulingana na desturi zetu, mama akiamua, ukoo ukiamua, mimi ni nani nikatae? Hata mimi nimeamua huyu mtoto wangu utamuoa, upende usipende. Steven, ayo
Ni sawa. Ndamuoa. Ana akikubali wakae wawili kwa nyumba, ndamuoa.
unachekesha. Mtoto wangu hawezi kukaa na Mkristo.
Pia Ana ni mtoto wa wenyewe. Pia yako na roho. Pia yako na roho. Pia anafaa kupendwa.
Mi naona kama hii story haitaisha hapa because ni kama labda kikao ita have kusit tena.
Unajua tatizo liko wapi?
No, chukulia manguo zangu.
Hapana, tatizo liko wapi? Kama mwanzo huyu msichana huyo Ana labda alikuwa ni Muislamu, alikuwa ana labda ile roho labda anajibisha vibaya, ingekuwa afadhali, lakini msichana mwenyewe ananitupia maneno, anavaa vibaya, basi mi kwa kweli sikumpenda.
So Rukia hatoki hapa.
Hata nani Rukia ataenda mahali kweli.
Okay.
Hata kama ameoa huyo msichana anasema sijui atamuoa sijui Mkristo akae na huyo msichana wangu, kwa kweli sijui itakuwaje. Labda tena nirudi kwa wazee nikae nayo chini niwaambie labda amekataa, itabidi akae nao wote, sijui sasa.
Mnatoka huku, mnatoka huku.
Sawa.
Hapo ndio sielewi. Sasa wakikubali wao ni wao, mi sina vile naweza bishana na watu wakubwa kwa kweli, siwezi kabisa.
Hamkai. Hata mimi ni mtu mkubwa, mkai kwangu.
So Rukia, wewe unataka kukaa hapa?
Mi nakaa hapa, si ndio?
Sasa kwani unaenda wapi?
Siendi.
Hapa hapa ndio nyumbani sasa. Yaani hapa sasa hivi tunaanza kupanga harusi. Sawa? Sawa mwanangu?
Aha, tushafika.
Hapa ndio umefika.
Angels.
Usitoke nchi moja.
Sitoki.
Alafu nakumbuka nilivyokufunza eh? Nilivyokufunza unyagoni, si unajua tena eh? Bas. Bas.
Unyagoni tuta find out ni nini hiyo. Angels, mnaambia unyagoni ni nini hapo chini.
Anajua kila kitu eh.
That's been it from me. Mniambia what you're thinking so that hata mi niko confused anyway. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.